Na waziri wa fedha John Mbadi amepuuza madai kwamba ananuia kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Homabay kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mbadi ambaye alikutana na baraza la wazee wa jamii ya Waluo kutoka mtaa wa Kibera alifafanua kwamba hana nia ya kurudi kwenye siasa za kaunti, badala yake akafichua matarajio ya kuwania urais katika siku zijazo. Mbadi pia alitetea hatua ya kuandaa mikutano ya kisiasa katika afisi ya hazina kuu akitaja kuwa afisi ya umma. Wakati huo Mbadi alitoa wito wa mrengo wa chama cha ODM unaoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuwasilisha uongozi wa chama hicho na kuwasilisha rasmi malalamishi na mapendekezo yao kabla ya uchaguzi.
Nairobi is the epicenter of politics in this country, and Nairobi gives direction to the rest of the country. And whatever the Luos in Nairobi say, the Luos in other places will most likely also say the same. But after dealing with the issues of Nairobi, we will also again embark on visiting other towns in the country where we have significant presence of the Luo community.
These are the agendas we agreed. Number one, efforts to keep ODM united, intact, and have impact in the political scene. Agenda number two, how we, the Luo elders, can mobilize huge support to the broad-based government.